NAFSI MPYA.
We vipi, mbona kama uko sawa?
Hapana.
Una tatizo gani?
Mama, mimi nataka nitoke.
Unataka utoke uende wapi tena saa hizi?
Mama, mimi nataka niende kwenye majukumu yangu.
Majukumu gani tena hayo?
Mama, sasa mbona umechelewa? Wakati nilikwambia mimi njaa inaniuma na ukasema narudi mapema.
Ndo nimerudi mwanangu. Sasa wewe njaa inakuuma, unataka kwenda kwenye majukumu yako, ungeenda kula wapi sasa na wewe? Hebu tulia hapo kwanza bwana. Ngoja nipike hapo fast hapo ule. Sawa mwanangu?
Sawa.
Nduza, mimi cha kwanza nikushukuru sana kwa kunipa hifadhi ya kupoa pale mtaani. Alafu kingine nimegundua kabisa kwamba wewe ni mwana, kwa sababu unajua hapa mjini mimi ni mgeni, unajua nimekuja tu kwa kazi maalum. Na kingine kilichomkuta shemeji yangu hadi sasa nimchukulia kwamba ndio dunia, na pia mtu aliyefanya hivyo lazima atalipa tu kwa gharama yoyote ile.
Unajua nikwambia kitu kimoja Big Brother. Unajua sisi maniga ndo principle zetu. Yaani kitu kimoja yani. Yaani jinsi tulivyo sisi yani. Yaani unaona Big Brother kama nyinyi sisi tuna respect kinoma yani. Yaani na kwa ile hivyo yani Big Brother. Kwa hiyo usiwaze kabisa ni sisi wadogo sana kwa sisi maniga yani.
Alafu kingine nilikuwa nataka unipeleke ile safari.
Sikia nikwambie kitu Big Brother. Unajua kwa mimi 99 midatu nikiongezeka moja na kwa nimepagawa. Kwa hapa wenyewe mpaka dakika ninapokuambia ni kichwa changu kishaenda lesi, yani mpaka sasa hivi sielewi. Kwa hiyo nikumbushe tu kakaangu bwana niga mazingira ya hapa mdogo wangu hivi tuliongea hivi hivyo yani big yani.
Mara ya mwisho tulipokuwa mahakamani tulikubaliana unanipeleka kwa kina Bianca.
Sawa. Sasa unaonaje tukasubiri subiri tena kwenye mishale fulani hivi mida fulani hivi tukaingia.
Wewe tu muda wako.
Ila tunaweza tukaondoka.
Sasa hivi?
Tunaweza tukaenda.
Sawa twende.
NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh, ona.
Naomba mzigo ulioshika.
Mundu, si unajua mzigo unaenda kwa Kipombogo?
Kwani Kipombogo nani yao? Sasa nataka nyote muwe chini yangu.
Kwani siku nilivyokuja hapa ulinikimbia?
Mimi?
Kwani ulinikimbia?
Wewe dogo vipi? Vipi, mbona unajikabakaba mwenyewe? Shida ni nini? Hujanisikia au?
Na nini?
Una mapepo? Una mashetani? Dogo juu unafeli sana. Wewe umenigandisha kule, mimi mdogo nakusubiri, umesema dakika moja tu narudi mpaka sasa hivi.
Nikugandisha?
Sema nini mdogo wangu? Umenivunjia sana heshima. Yaani katika siku ambayo umenivunjia heshima leo.
Basi sikia. Hebu twende kaoshe.
Hebu twenzetu hivi basi.
Sawa.
Yaani umechanganyikiwa kabisa, hujafunga hata mlango afu unataka tuondoke. Nisingeushika je? Dogo. Kuna muda lazima uzungumze nini kinakusumbua tuweze kukusaidia.
Mlango umefungwa sasa, twende kaoshe.
Ah, twende sasa. Unajua mimi nimekumind sana, umenichelewesha muda wote, nisingerudi hapa.
Nimekuwa basi tangulia.
Dogo, sometime unajua unafeli. Twenzetu.
Ule mzigo bwana tayari nimeupata. Yaani nimepata pikipiki iko vizuri tena safi kabisa.
Yaani pikipiki ambayo imenyooka kiasi kwamba yani ukiinua ile ukikaa nayo, mzee una enjoy bana.
Pikipiki hujaiuzi mdomoni ni brother. Kweli kaka.
Ndio, nalijua hilo.
Mimi nataka nithibitishe niangalie.
Ndio.
Kwa shauri nitapoichukua nitaipeleka kijijini. Na kuna mtu kwa jamaa anataka kuitumia kwa siku ile.
Mimi hilo mzee wangu sioni kama kuna shida. Kwa sababu sio kazi yangu ya kwanza. Nishazoea sana kufanya hivi vitu. Na ingekuwa pikipiki mbovu, ningekwambia ile pikipiki bwana na matatizo haya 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 mpaka hapa. Lakini ile pikipiki iko vizuri, tena ni nzuri. Kwa sababu hata mwenyewe anauza, yani ana matatizo tu. Hakuwa haki yake kuiuza ile pikipiki. Na hata bei yake anayouza ndo kama hiyo nilivyokuambia.
Ndio maana mimi nikakupa kazi hiyo. Na imekuwa vizuri watu tumekutana hapa njiani. Na mimi kwa natoka hapa nilikuwa naelekea hivi kwa fresh money.
Si sawa, sio mbaya. Sasa baadaye mida saa 12 12 njoo pale nyumbani.
Saa 12 sio tusifanye kesho.
Kesho. Kesho.
Basi sawa, wacha mimi nikahangaike kwa fast fast na jamaa huyu. Saa 12 nitapita pale.
Mbona kama umechanganyikiwa? Nimepata mzigo wangu.
Habari yako dada?
Salama. Juzi ulisema utaniletea. Jana shahidi mama yako. Kwa sababu utaniletea mzigo wangu. Sasa leo nataka mzigo wangu.
Unajua
Dogo, kwa nini mzigo gani ambaye anakudai huyu dada?
Tulia bro. Mimi na wewe tunajuana vizuri tu.
Hakuna cha kujuana. Nachotaka ni mzigo wangu. Hivi unataka nikufanyie kitu gani wewe? Ili ujue kama mimi naweza kufanya kitu kibaya.
Basi sikia, hapa niko na mgeni mwenyewe naona. Naelekea Kaoshi. Leo jioni, leo mimi hapa Kipete na kuletea mzigo wako na kwa tudaiani kabisa. Mimi sitaki shida na wewe mbona?
Sikiza nikwambie, mimi hapa siondoki. Ndio kama mlangoni kwako.
Mlangoni kwangu?
Na kama utachelewa kule mzigo wangu leo, utajua cha kufanya.
Dogo, kama vipi si umpe tu umalizane naye, mambo mbona mengi.
Sawa, nakuletea leo jioni. Wewe nisubiri tu. Naenda hivi nakuletea.
Mbona napenda kuja kuzarura sana? Wakati mwingine napenda kuja kuzarura sana. Unaweza kuona wengine tujavaa manadani bwana sana. Shobo.
Sasa nimekuja kukupa taarifa. Sasa hivi mtakuwa wote chini ya himaya yangu.
Vitu vingine napenda kuja kutarura, lakini bwana sio sana. Hivyo kwa muonekano wako saa ya mpua na mkoo mwenye macho saa. Ni wewe utamuongoza nani bwana? Ni kweli nimeweza kuniongoza. Na cheo gani ulichokuwa nacho mfupi. Lo lo lofa.
Kwenye himaya yangu sitaki maswali.
Ona wanawanga hadharani, mchana kweupe hawaogopi jamani. Ona wanawanga hadharani.
Vipi? Mbona hivi?
Nahisi mazingira yenyewe yatakuwa ni haya hapa.
Sawa, mimi nitaonyesha hiyo nyumba.
Unajua hii sehemu inanichanganya sana katika kichwa changu. Yaani kama katika kumbukumbu hivi, yaani sielewi sehemu kama ipo kama haipo, yaani inakuja inatoka, ni hata sielewi.
Sikiza Nduza. Mimi hapa dafuta kuja kucheza. Nimekuja kwa kazi moja tu, kumtafuta Bianca. Na watu wote ambao wanahitaji unyonge, sitakuwa na budi kuwapoteza. Kwa nini mtafasi maamsha kuja ni lini?
Unajua nini Big Brother, nikwambie kitu. Inapita kimoja mimi sijatokea mazingira haya hapa. Kwa ndo maana yanakuwa ananichanganya, nakuwa sielewi kama ni hapa ama sio hapa. Ila nahisi itakuwa ni hapa.
Kuda dadako. Kwa hiyo tuambie wiki moja tu. Kuna mtaa gani ambao unabadilika kiasi kwamba usipajue?
Sikia, sikia basi nikwambie kitu Big Brother. Naomba nikupeleke hiyo sehemu.
Ongoza njia.
NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh, ona. Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika, oh nafsi inahangaika, inahangaika, nafsi mpya.
Si chini ya mara mbili tunaonana. Ukiachana na ile nilokuja dukani kwako. Unaweza kuniambia ni kitu gani kingine unahitaji kutoka kwangu?
Mara ya kwanza kuja dukani kwangu, nilipokuona tu nikakutambua kwamba nafsi yako haipo katika ulimwengu huu. Hapo ndipo nilipopata shauku ya kutaka kujua zaidi.
Hapo unaponijua mimi panatosha. Hamna haja kujua mengine yanayonihusu.
Lakini toka mwanzo nishakwambia kwamba mimi mwenyewe ni muhanga kama wewe. Yale ambayo unapitia nami napitia hayo hayo. Na ndio maana nikataka nikusaidie juu ya kulipa kisasi chako.
Kuhusu swala la mimi wewe kunipa msaada, haitawezekana. Kwa sababu kisasi changu mimi napasa nikifanya mimi mwenyewe bila kushirikisha mtu yoyote. Na kama nitapata support kutoka kwa mtu mwingine, nafsi yangu itaenda kupumzika kwa amani. Unaweza kuniambia sababu iliyofanya mpaka nafsi yako wewe kurudi hapa duniani?
Hadithi yangu mimi ni ndefu sana. Kama nikiamua nikuelezee, hatutamaliza sasa hivi. Na ndio maana mimi niko hapa kwa ajili ya kusaidia tu kulipa kisasi chako. Kwani baba yako baadhi tayari nimekwisha ajua.
Hapana. Sihitaji msaada wako.
Basi sawa, nimekuelewa. Ila pindi utakapohitaji msaada wangu, basi mimi nitakusaidia. Niko tayari kwa hiyo ya kulipa kisasi chako.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia.
Sasa kijana wangu, naona kabisa hujajambia maji, lakini naona kama maputo. Sasa huo mzigo itabidi ukagawane na mwenzio, kwa sababu nakujua wewe. Wewe janja janja sana wewe, janja nyani wewe. Unajifanya mjanja mtoto wa tauni.
Yaani kusema kweli napenda sauti sawa. Mzigo mdogo bwana. Mzigo kugawana na mwanangu ntali bwana, sio kweli bwana. Sawa. Na mimi zote nampiga mwingi bwana. Sawa. Mimi mpi bwana, nitafikiria kidogo.
Sasa nikwambie, hayo maokoto ukagawane na mwenzio, kwa sababu nakujua wewe. Nitakuja kufanya kitu kibaya. Sawa?
Basi sawa, nitampa sawa. Shobo.
Sikiliza nikwambie kijana. Kuna kijana mmoja anaitwa Ngoshi. Nadhani unamfahamu vizuri kwa sababu wewe umemdhulumu huyo kijana. Sasa basi, Mimi nakukamata wewe, twende kituoni. Tukishafika kituoni, Ngosha akija atakuona kituoni, alafu Ngosha ataniungia mimi maokoto. Baada ya hapo mimi nitakutoa, haina shida.
Napata sauti sana. Mimi vinaona bwana. Mimi sijawahi kuijua jela bwana, wala kituo cha polisi bwana. Mimi nautunza bwana. Halafu ujue tu watu wote ng'ombe bwana. Ndio kaingia kwenye mfumo na mimi kama nikuta kwenye mfumo.
Sasa nisikilize wewe. Usije ukaongea sana ukanipanga hapa. Kwa sababu Msukuma nishamwahidi kwamba nimekukamata wewe. Itabidi mimi na wewe twende kituoni hivi sasa hivi.
Tatizo cha kuniachia bwana. Mimi tatizo nchini nimeutunza bwana.
Hivi unachezea jeshi la polisi, si ndio?
Omba kabla kwenda kituo cha polisi kwa saa ili dili tumalize kwanza kama mabedi bwana. Saa ni kidogo upate mbaa. Hiyo mambo mengine tupata bwana. Saa mimi naye tunamalizana bwana, tunaongea kikubwa bwana.
Kijana, unaonekana wewe ni full package naye. Hivi Mabedi kumbe unamfahamu eh?
Naona tuko bwana wewe, chuzi lile chuzi la inapokuwa anapiga mwingi bwana. Ila tatizo mchuzi na yaka mwingi bwana.
Mchuzi ni mzuri ule. Kwa sababu ukishaweka koronto, huu mchuzi ndio unajaa kwenye kiganja, sawa? Sasa basi, ngoja nikwambie kitu. Baada ya kutoka Mabedi lazima uniungie na wewe.
Mimi nakuongea nasema okoto ila tare sijui kama nimetoa nusu kukupa wewe, kuna nusu nimebaki nayo pamoja na yeye sawa.
Mimi nitajua namalizana vipi na ule Ngosha.
Basi sawa.
Go, onyesha njia twende.
Basi sawa.
Shamba liangalie kwanza. Huyu anaonekana mjanja. Hadi Mabedi anamjua. Ila leo nimeunga leo mapema tu kwa Mabedi. Leo namwambia niweke nyama leo, michuzi nishachoka mimi.
Unajua blaza, tunazurura tu. Juzi jana sijajua umekuwa wapi. Wewe leo una mpango wa kwenda kukuwa wapi?
Ndugu wangu, mbona unauliza maswali ambayo yani wewe mwenyewe majibu unayo? Mpaka dakika hapa ishakuwa jioni, au sio? Na kama ishakuwa jioni, mimi nitashiri tu magetoni kwako.
Sawa, sijakukataza wewe kuja nyumbani kwangu. Pale unajua ni nyumbani kwetu wote. Lakini bwana, sasa hivi mimi nina shemeji yako. Yaani huo muda wote huwa anataka. Na leo na uhakika kabisa lazima hapa. Sasa sijajua kama tunaweza tukachili wote. Mimi naona leo utafute sehemu kwenda kulala tofauti na nyumbani. Alafu kesho na siku zingine za kuendelea fresh nitamkataza simu.
Ndugu wangu, kwa nini unanificha nini? Mbona nikataa sasa hivi?
Kwa hiyo kama mzee wa kesi.
Oh, vipi Achuri? Kama kaa? Oh, vipi?
Kama kaa. Nipo na akili wako hapa.
Eh, nimemuona. Sema nini mwanangu, bora hata nimekuona. Nina shida sana na Ferrari.
Ah, Ferrari.
Eh.
Ferrari ungeongea na wakili wake hapo mimi maana mara mwisho nilikuwa naye.
Oh, Achuzi.
Oh, sikiliza mwanangu. Sitaki kabisa muongelee huyu mtu. Yaani sitaki kabisa kuniuliza masuala ya huyu mtu.
Shida nini?
Oh, nisikilize basi, sitaki nimesema.
Kwani kakufanya nini?
Wadogo twenzetu, wadogo nisikilize. Mimi ndo nishaongea. Twenzetu.
Tabu iko wapi?
Oh, mzee wa kesi yuko sawa. Umeona? Bali tutaongea familia.
Inahangaika, oh nafsi inahangaika, inahangaika NAFSI MPYA. Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia.
Mwanamke vipi wewe?
Vipi nini?
Vipi nini? Hivi unanichukuliaje? Wewe kama mtoto mdogo eh? Oya, mimi nataka vyangu bwana.
Mara ya kwanza umenikimbia, mara ya pili umenikimbia. Hii? Wewe vipi wewe?
Na kama sina.
Mimi hapa nataka vyangu. Kama vipi tuenzetu ghetto? Mimi na mko wangu bwana. Eh?
Wewe unataka vyako.
Nipe vyangu bwana. Ah.
NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh.